Tafakari haya mtazamaji, umekuwa ukiajiriwa kwa zaidi ya miaka 40, lakini unapostaafu unaamua kugeukia kilimo mchanganyiko. Hiki ndicho kisa cha Bwana Peter Ngatia ambaye alikuwa afisa wa polisi kwa zaidi ya miaka 40. Upande huu kuna ng'ombe, ukiangalia upande mwingine kuna kuku na hata mbuzi na kondoo wake wako malishoni. Anasema kwamba anajivunia kwamba aliweza kugeukia kilimo na anasema kamwe hataweza kukata tamaa, kwani kilimo hiki kinaweza kuendeleza maisha yake hata baada ya kustaafu. Maisha yanaendelea vizuri bila kuwategemea hata watoto wake. Mimi ni Agnes Gakunga na hiki ni Kilimo Bora kutoka eneo la Oloitoktok. Peter Ngatia ambaye alistaafu kutoka kwenye idara ya polisi baada ya kuhudumu zaidi ya miaka 40, anawafuga ng'ombe aina ya Friesian na tunavyoona wengi wao wameweza kuwauza na kujipatia hela zake. On average ng'ombe mmoja, kwa sababu wewe wako unawanunua wakiwa na mimba na ambao wana sasa ndio watakuzalia kwa mara ya kwanza, unawanunua kama pesa ngapi hivi kwa mmoja?
150,000.
Na kabla akijifungua, kabla arudishe hizo pesa na pia na faida, inachukua muda kama upi?
Tuseme hata zaidi ya mwaka mmoja. Manake sasa unaona kama dume on average huyu ukimkamua, utamkamua for about 7 months, eh? Akikupatia na mwezi ya kwanza hao, because hii ni first calving, hawana maziwa mengi sana, wananipatia between 20 and 25. Yeah. So 20 and 25 hata ukifanya hesabu yako na per liter tunauza 40 shillings. So wanachukua maybe a year or more.
Haswa ni nini ambacho kilikuwa kinachangia soko mbaya ya maziwa?
Unajua kwa sababu hapa watu ni small scale farmers, hakukuwa na dairy. So ile maziwa yote unakamua labda unapeleka kwa hao, unauzia hao wakulima wengine ambao ni watu wa vibarua, unaona? Ama unapeleka kwa mahoteli. Na kwa hoteli unajua kawaida unapelekea nini mteja maziwa for a whole month. Ikifika mwisho wa mwezi hataki kukulipa maziwa yote, anakulipa nusu nusu.
Kando na soko, ni changamoto gani zingine ambazo mnapitia kama wakulima wa ng'ombe wa maziwa?
Ile challenge kubwa tena ni feeds. Chakula haiko ya standard ya ile inatakikana. Tunaona hakuna chakula nzuri kabisa ile iko sokoni. And then again kuna shida ingine tena ya veterinary services. Hatuna qualified veterinaries on the ground. Wale tuko na wao ni wale sijui wameenda technical colleges or what have you. So madaktari wale experienced kabisa hatuna. Another challenge also pia kuko na hii maneno ya mbegu ya AI. Unaenda unapewa mbegu, unaambiwa ni sexed, unalipa up to 10,000. Ukigojea ng'ombe azae, anazaa ndume.
Na venye kuna hiyo shida ya madaktari wa mifugo, sasa mnafanyaje? Kwa sababu mahali mliko kwa sasa na Nairobi ni mbali. Mnatoa wapi madaktari wakati mnataka?
Tuko tu na wale tuko nao on the ground, hata kama they are not experienced, ndio hao hao tu tunatumia. So tunapata nini services duni kabisa.
Wewe kulingana na kile ambacho umeweza kukishuhudia, unaweza washauri nini kwa wale watu ambao wanapanga kuendeleza kilimo wakiwa ofisini wakifikiria ni jambo rahisi?
Haikuangi rahisi, haikuangi. Mi pangu mwenyewe vile kutokana na experience yangu, sidhani naweza advise mtu unless uwe na mtu una trust ako on the ground. Otherwise si uchukue watu hivi waache na uende Nairobi.
Kando na ng'ombe wa maziwa, anawafuga kuku aina ya broiler, bata na hata njiwa.
Kuku kama 30 zinaenda kwa mwezi. Kuna wengine wanataka isichinjwe, kuna wengine wanataka wachinjiwe. So wale kuku ile tunauza kwa mwezi ni kama 30. Kwa hivyo hiyo mwezi moja is 30,000.
Kwa kuku peke yake.
Kuku tu. Hiyo ni kuku peke yake. Ile imeuzwa. Na unajua kuna mayai pia, mayai moja kama hii unaona hapa. Mayai moja ni
Kama ile pale. Niko pale.
Hii mayai moja ni 30 shillings. Na tray moja huwa ni 30. Sasa 30 times 30 ni 900 shillings kwa one tray. Sasa unaona hii liko pesa mingi. Na haipatikani kwa sababu sasa kama hii iko na order. Tukichinja kuku nyumbani tunaziletaga hapa. Ndio tunatumia kuuza. Hapa tunakuja tunaweka kwa freezer, tumeipack. Moja ni kama hii. Si unaona ni kuku kubwa kabisa. Naekelea hapo. Si unaona iko na 2.8 40. Ni nzito. Alafu tunauza 1500 shillings per kg. So tunafinya hapo inakuja 1420. So sababu sisi ni wakulima tunauza 1400. Tunanunua maharagwe, tunachamcha, tunachanganya na porridge, tunachanganya na maize jam na samaki. Tunawachanganyia hapa. Tunafikifanyia hapa hapa kwetu. Alafu tunamwekea. Na ni chakula nzuri kwake. Ndio unaona ako mzuri sasa hatutaki anone zaidi, akinona zaidi kuliko hivi hataweza atashindwa na kupeana mbegu.
Atashindwa na kazi.
This is the best breed.
Na jinsi alivyo mrefu ndivyo mama atazaa watoto wengi.
Ndivyo mama ndivyo matiti ni mingi. So akiwa na matiti 16 ni kusema pande moja ni 8, pande ingine 8. Kwa hivyo atazaa watoto zaidi ya 15. Sababu kila nguruwe atapata titi.
Kila mmoja.
Na nguruwe akizaliwa tu ile titi atashika hivi, hiyo ni yake mpaka amalize kunyonya.
Anajua.
Sijui wanajuaje, lakini ile titi atashika kwanza, haendi ingine. Ananyonya hiyo hiyo mpaka wamalize. So wanapiganaga sana waking'ang'ania kila mtu apate yake. Sasa vile kwa mrefu ndivyo kuna nyama nyingi, ndivyo kuna uzito mwingi. So hatutaki inbreeding kwa sababu sasa huyu akizaa na mtoto wake anazidi kuwa mdogo. So akizaliwa tunauza yote.
Kama mfanyi biashara, ili kuhakikisha kwamba nyama ya nguruwe wako hana mafuta mengi, ili pia wakati unapouza usipitie hasara kubwa.
Yes.
Ni nini ambacho huu unahakikisha unafanya?
Kuna chakula ikifika wakati ya kuuzwa kama zile tunaenda kuona pale, kuna chakula tunawapea inaitwa pig finishing. Inachanganya nyama na mafuta. Ikichanganya nyama na mafuta sasa haikuwi na mafuta mingi kuliko nyama. Ndio hiyo chakula ya mwisho mwisho wakati wanataka kwenda kuuzwa. Wanakuwa na uzito mwingi na nyama inachanganyikana na mafuta vizuri.
Tukimwangalia huyu nguruwe, kuna hii rangi ya kijani kibichi ambayo iko juu. Unaweza tuelezea ni nini haswa?
Huyo nguruwe alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Huwa ni minyoo ya ngozi huwa inasumbua sana. Lakini sasa alidungwa, na akidungwa bado tunampaka hii ndio itoke yote, itatoka yote, hata hii nyeusi. Itamwagika yote kabisa.
Kwa hivyo nguruwe anafaa kupata ndume kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka, wa umri upi?
Mwezi 8, 9 hapo.
Miezi 8.
Akipata joto anapewa.
Na mbona huyu amekawia zaidi hata ya mwaka mmoja?
Kulitokea shida, alienda akaruka akaingia kwa ule alikuwa na watoto, akaumizwa. Aliumizwa na mama ya watoto. Usiku tukasikia kelele kuja kufika, tayari ameumizwa kabisa. Sababu nguruwe akiwa na watoto hapendi mwingine kabisa akaribie. Ni hatari sana. Hata anaweza muua. So ndio naona alikawia sababu alikuwa mgonjwa. Lakini saa hii ako ripe kabisa. Sababu kama yule amezaa mwezi 3 imepita, na jana alikuwa na joto na akaletwa hapa akawa served. Na amezaa mara 6 sasa. Hii ni mara ya 7.
Ako na umri wa ngapi? Ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 3 tangu niwalete hapa. Wako na miaka 3.
Kujikunja kwa mkia pale nyuma inamaanisha nini?
Inamaanisha ako na shida. Mkia inatakiwa kukaa kama ya huyu. Ukiangalia huyu, si unaona huyu?
Iko laini.
Niko laini. Ako na afya nzuri kabisa.
Shida ya ile inaweza kuwa ni nini?
Sasa jidai hiyo joto kwanza. Akiwa na anything inamsumbua kwa mwili, mkia unajikuja. Ndio hao.
Na ni warembo. Sasa hawa utawalea wote ama kuna wenye utauza?
Hawa wakifikisha mwezi saba, mwezi saba wanaenda.
Utawauza wote?
Nyama.
Wakati unapomuuza nguruwe wako, unamchinja, unajichinjia mwenyewe ama unapeleka kichinjioni?
Hapana, kuna wale wachinjaji wanakuja wanachukua, wanaenda nao.
Kwa kilo wanakununulia pesa ngapi?
Kwa kilo mimi wanataka kununulia 200, lakini sitaki, nawaambia ni 250. Wanakuja na futi, tunapima kilo. Akitosheka anaenda naye. So anaenda wanachinja, wengi wao hawanisumbui sana. Kamata. Lete
Utapata kwamba akikununulia kilo moja, tuseme kama hiyo shilingi 200, anaenda kuuza shilingi 400.
400.
Hiyo ni changamoto ambayo inawakumba wakulima wengi. Tatizo linaweza patikana wapi? Ama suluhu inaweza patikana wapi?
Tatizo linapatikana sababu chakula suluhu kupata ni ngumu, kwa sababu chakula ni bei kali sana. Chakula siku hizi ya nguruwe iko juu sana na ng'ombe pia. So sasa wale wanunuzi ndio hakuna broker ndani, kwa sababu tunanunua kutoka kwa wananunua wale wachinjaji ndio wananunua, wanaweza kuchinja, lakini yeye anataka faida mingi kuliko vile mimi nimegharamika. Na hiyo hawa nguruwe chakula umeona pale kwa store leo nimenunua chakula ya shilingi 19,000. Hiyo ni pesa mingi sana. Watakula kitabu waende nitakuwa nimenunua ingine kama hiyo hiyo. So suluhisho sijui kupata ni wapi, sababu kila mtu ako kivyake, kila mkulima ako kivyake.
Kuna wakati mwingine utapata kwamba wakulima ili kuweza kupunguza ile bei ya kununua chakula dukani, wanaenda kama ni kwa hoteli, wanachukua yale mabaki ya chakula, wanawaletea kama nguruwe wao. Ni vizuri.
Hiyo si vizuri, kwa sababu hiyo chakula iko na uchafu mingi sana, ingine iko na toothpick na nguruwe hajui kuchagua, unakuta inamnyonga. So chakula nzuri ni ile tunanunua dukani unawawekea. Hii chakula ama hiyo maharagwe nimekuambia tunachamcha. Maharagwe inachamchwa kabisa, ikishaiva inachanganywa na hiyo chakula ya dukani. Lakini hii ya kuokota hotelini ama hospitalini utaletea nguruwe magonjwa. Nguruwe anakula chakula ya dukani tu basi.
Na mtazamaji, tunaendelea kujifunza mengi kuhusiana na kilimo mseto. Sio lazima uwe na ekari nyingi za ardhi ili uweze kufanikiwa. Unaweza kuwa na kipande kidogo cha ardhi, lakini kujipanga vyema ndiyo muhimu. Hiki ni Kilimo Bora. Tumemaliza awamu ya kwanza, lakini usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kurejea kwenye awamu ya pili.